Halo, niaje?
Jambo boss. Poa sana.
Uko fiti?
Nashukuru, nashukuru sana boss.
Nilingoja simu yako Monday tulikuwa tumeagree.
Eh,
Unajua mimi nikaenda Kisumu.
eh,
Sasa nimerudi, ile shughuli yetu inasikia iko tayari.
eh,
Hiyo signature nitaka, lakini sasa nataka tuongeze kitu.
eh.
Mm.
Eh, hapo hivi ni sawa boss. Ulikuwa ukitaka ni kutumia?
Eh, sawa.
Eh, thank you. Acha nikusukumie hiyo.
Okay.
Alafu atamalizana na hizo vitu by Yes sir.
Leo hata mimi ndo nimechelewa because nilikuwa Kisumu, ziko ready.
Yes sir.
Sasa ni signature moja nitakikana ndio allotment itoke.
Okay, okay sir.
Alafu kesho nitafute commissioner itoke title.
Okay, thank you sir. Acha nikutumie tu sahi.
Okay.
Poa.
Uko free?
Yes?
Uko free?
Yes sir.
Nataka kuchukua pikipiki ukuje hapa hii Coco Savannah second floor room 8 unisainie document, alafu next week tayarisha photocopy yako ya ID na PIN, tuende tutoe hiyo certificate of lease, lakini lease imetoka.
Yes sir. Yes sir. Yes. Yes sir. Yes sir. Okay. Sawa.
Ukuja tu sasa unisainie.
Okay, sahi sahi.
Eh, ukifika hapo Coco Savannah upande juu second floor room number 8.
Yes. Second floor. 8 sawa. Sawa sawa.
Mm.
Sawa. Thank you.
Eh, brother,
Halo. Nimekutumia kwa WhatsApp.
hata sioni.
Kuna WhatsApp yako gani? Mimi namba nakupigia nimetuma hapa.
Imagine hata ilikuwa tu nikupigie sahi nikuulize kwani umelala umesahau?
Nimetuma, angalia kwa WhatsApp yako.
Ji.
Sina kwambia ukweli, mimi ni mzee.
Hebu acha nione kwanza hizo picha. Hata nizione, hata acha nizione.
Mimi ni mzee, nikwambia. Sawa, nikwambia tu sawa, nalipa sasa. Sawa. Wala nimeisha.
Sawa ji.
Sawa.
Sawa buda.
Eh, Joshua.
Fi, vipi?
Poa poa.
Nilisema nikupigia saa 4 at least utakuwa umelala.
Mm, hata bado niko kwa bedi tu.
Eh, nasikia.
Mm, lala late bwana.
Eh, mimi najua ndio masaa yako.
Mm, niambie boss.
Si uchangamke tupangane.
Mm,
Eh.
okay. So acha hata niangalie kama imeingia kwanza kwa account.
Oh, ya, angalia, si unaangalia na simu.
Naweza angalia na simu.
Aya, aya, angalia uniambie.
Ah, sasa.
Ah, sawa.
Hey, Osha.
Eh?
Walai mbili zimeingia.
Eh, zenye alikuwa anasema.
Eh, mbili zimeingia bado moja.
Eh, sasa hiyo ni jioni.
Mm.
Sasa vile utafanya, boss mlikuwa mmeongea.
Mm. Eh, tuliongea na boss aliniambia ati nisisikize mambo ya mtu wowote, yeye ndo atanipanga vile nitafanya.
Eh, exactly.
Kwa amekuambiaje?
Mimi alikuwa ameniambia nikupigie tupangane, mliongea, twende tutoe kwanza yenye iko, tufanye hesabu ni yenye iko.
Mm, mm, mm.
Eh, hivyo ndio ilikuwa form.
Sawa. Mi vile mi vile amesema ndo mi ndafanya kwa ajili ya aliniambia nisifuate mtu wowote, yeye mwenyewe ndo atanipigia niambie ni aje.
Eh, vile tuende tutoe hiyo na tusiambie mtu tumetoa nayo kwanza, ni between me and you.
Mm, mm, mm,
Tutoe ile yenye tuliambiwa, alafu tukiwa nayo cash atatu direct vile tutafanya.
mm, mm.
Eh,
Sasa si nini, si tungemwambia kwanza ndio aseme atupange, atuambie vile tutafanya.
yeye alisema kwanza, hata unaweza mpigia tu, aliniambia ambia fi mpangane muende mtoe. Nilimwambia ile ingine itaingia jioni.
Mm,
Najua pesa ya watu wengi inakuwa na pressure, itolewe kwanza yenye iko, tupangane na hiyo hiyo ingine tutaiongelea kesho, juu sitaenda through kesho, tuwezi sema leo.
mm, mm. Okay.
Eh, tutoe hiyo tutoe hiyo tutoe hiyo kwanza, hata tuchangamka, tutoe hiyo so mbili, tutoe hiyo 260 na tutoe hiyo 60 so mbili na tutoe ile yetu na wewe so kwanza.
Ah, mm, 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 mm.
Eh, sasa tutatoa zote tukanyagiwe.
Sawa.
Nikupe muda gani?
Okay, nipatie kitu kama 1 hour juu ni kuamka ndo naamka, acha nijitayarishe tayarishe.
Mm.
Haya, changamka changamka.
Niingie bafu nishawe.
Haya, asante.
Eh, poa. Ah, poa.
Eh, Osha.
Nasikia sauti iko sawa?
Eh, nimeamka hata nimetoka bafu. Ndo navaa vaa saa hizi.
Eh, ni gani hii ya Gate House?
Eh?
Ni branch hii ya Gate House ama Kenyatta Avenue?
Wewe unataka tukutane wapi?
Yenye utasema tu.
Wewe ni kwenye utataka.
Haya, sawa basi hapo hapo wapi Gate House?
Eh?
Gate House ama
Lakini ni ile style aje nataka tubonge kwanza.
haina shida, haina shida.
Sawa. Wacha nivae nguo alafu nipande pikia alafu niambie kwa tutakutana.
Haya. Haya, sawa sawa.
Poa. Halo sir.
Hii, niaje?
Eh, poa sana. Ni aje?
Poa.
Uko salama?
Kwani ulikesha mpaka asubuhi?
Eh?
Ulikesha mpaka asubuhi?
Nilikesha mpaka nilikuwa nalala kitu saa 10, saa 10 hivi. Lakini sasa hii hata ndo natoka.
Osha anakungojea.
Eh,
Umempigia simu?
nani? Osha.
Osha amekungojea kuanzia saa 4.
Eh, Osha amenipigia simu by the way, hata I was about to call you nikuulize kama mumeongea na yeye. Oh, because ananiambiaje?
Nimeongea, I thought nimekungojea.
Okay, check zimemachua mbili zimeingia vile tu ule jamaa alituambia mbili zitaingia, alafu hiyo moja itaingia later. Sasa nilikuwa nini Osha, kulingana na vile ananiambia ati twende tuka withdraw hii do ati yenye imeingia sijui ati ndio tupangane. Sasa mimi naye nikamwambia ile style aje, inafaa kwanza tuongee, inafaa tuongee kwanza before twende tu withdraw. Unajua pia ile hatutaki pia mtu atoke kama ananung'unika, ama wewe unaonaje boss?
Najua everything is very clear.
Yes,
Tulikuwa tushapanga kila kitu na nikamwambia akwambie because mimi niko Nairobi, enda kwa huko.
yes sir. Eh,
Mkishatoa zile whatevers
yes,
mtatoa, then mtakaa kwa meza.
yes sir, yes sir.
Na nikamwambia muende mtoe, si yako na gari.
Nani?
Osha kuna gari.
Oh, Osha, yeah.
So mtoe ikae kwa gari ya Osha, then muingie mkutano.
Yes.
Hawa watu wengine wasijue kama mshatoa.
Nani hao akina genge?
Hiyo group ingine. Sasa mtaenda meeting na wao.
Yes,
So ikuwe ni kama mnaongea kwanza.
yes, yes,
Lakini already nyinyi mshatoa, wewe na Osha mshatoa.
yes,
Then sasa mwende muongee na wao, then mkikubaliana muambie basi tupeni time tuende tukafanye nini tukatoe.
yes. Okay.
Hivyo. So ni Osha anakungojea tu tao.
Ah.
So mpigie.
Hapo ni sawa. Hata nini, hata nimeona missed call yake ndio nilikuwa kwa nini hivi nilikuwa natoka. Alafu boss, ujue si unajua hii watu mimi nawadai.
Ndio nasema aje?
Ndio maana nimesema inafaa tuongee juu bado mimi nitawakata pesa yangu.
Sasa mnaenda kuongea. Mnaenda kuongea kwa meza.
Ah,
Wewe piga pambana na Osha kwanza mpangane.
sawa sawa sawa. Haya. Hello sir.
Hello, ni aje?
Yeah.
Ah, niko na ustadh hapa kwa simu.
Yes.
Nimekuade na nimemexplainia kila kitu venye ulifanywa na ile hatua ulikuwa unataka kuchukua, nikakwambia nimekutuliza usichukue hatua kwanza.
Yes. Yes. Ni sawa kiongozi.
Na tumekubaliana na yeye, nataka yeye mwenyewe atakuelezea. Tumekubaliana.
Yes.
Akishamaliza mambo yake ya kuverify kila kitu, roho yake ikishatulia,
Yes.
atakuita hiyo siku na shida kina Gibe na genge hapo
Yes. Hapo ni sawa. Hapo ni sawa Fadhili.
na kukabidhi dini yako. Nyinyi ni kwenda kupigana huko nje, mwende mpiganie huko nje.
Hapo ni sawa kabisa. Hapo ni sawa. Ndashukuru sana. Ndashukuru sana.
Ustadh si ndio huyu hapo kwa simu eh?
Eh.
Fadhila shaniambia, nishaongea na kiongozi, ili ya kwangu itakapotoka ikiwa clear, mimi tutakuita wewe, Fadhili yawe yapo, Genge yawe yapo.
Yes. Yes. Ehe.
Sasa mimi ndo nitakuwa ni mwenye hela, mimi ndo nitakayetoa hela nikabidhi kwa mkono wa Fadhili, Fadhili atakabidhi wewe.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Sio kwamba tunakabidhi wao wanakupea wewe, la la la.
Ndashukuru sana.
Mimi ndo nitatoa hela nimkabidhi kiongozi, kiongozi naye atakupa wewe hapo, itakatwa yani hapo hapo, sababu hii ni kuharibia pia kiongozi sifa, sio sawa.
Ndashukuru sana Shabir. Ni ukweli, ni ukweli.
Unaona?
Ndashukuru sana Shabir.
Sio vizuri hivyo, watu ambao mmefanya kazi nao vizuri, alafu kisha baadaye fanya mambo kama sio sawa
Ni mbaya hiyo, hiyo si vizuri. Na mimi imagine kwanza mimi ni mkarimu, wakiniitisha mimi nawapea.
kabisa.
Mtu mgani kweli unaweza pata kweli mwenye anakupatia tu hivi hivi? Sasa nao badala wanifanyie haki, sasa wanataka kunidhulumu.
Hakuna, ni vile ulivyomwamini, lakini sasa pia ujifunze funzo pia.
Ni ukweli.
Na kwamba kama kuna kitu kingine unaweza kutaka kufanya na wao, hebu muulize kiongozi kwanza, je, kuna kitu fulani fulani iko sawa?
Ni ukweli. Ni ukweli. Siku ingine hata sitafanya hiyo makosa tena.
Lakini usitie hofu na hela yako, usitie hofu na hela yako, hela yako utapata.
Asante sana.
Utapata.
Asante sana.
Sawa.
Nimeshukuru. Barikiwa. Asante sana kiongozi. Mungu akubariki na kupatie miaka utu
Okay.
Tamani mmenipigia, nilikuwa niko kwenye ibada kidogo, sasa hivi ndio vile nimempigia akaniambia ulikuwa uko na yeye, kumbe sasa nikaunganisha conference call hii.
okay. Nashukuru, nashukuru. Asante sana.
Okay, sawa.
Asante sana.
Sawa.
Hiyo tuliendana na Gibe na tukaelezewa na tuka understand. So unajua na Fadhili aliturukaga akaenda huko na jamaa mwingine tu alikuwa CEO, siku hizi yuko kwa political office ya political ya madam. Wakaelezewa the same thing, ndio sasa ikabidi hata pressure ya Fadhili teremuke. Akaambiwa hii si kama hii ingine. Hii ingine Junior Kanjo tu hapa. Hiyo ni ile rekodi ya huko lazima tena mimi jua anasema nisiambiwe kitu kwanza mpaka itokezee, anaambia Gibe, Gibe ananiambia. Na kitu yote pia wanafanya huku mimi naambiwa na Wakibia tu. Haya, mimi tu akili yake ni hii, kwenye pesa itatoka, chukua huyu mtu mumwambie ilitoka hii pesa, acha chukua hii. Yaani tu hivyo tu mimi nafikiria.
Oh, ni kama pia hiyo anataka pia kwa shanta sasa ile awalipe vile anataka, awape vile anataka.
Yani hivyo Anataka. Mimi si nimekuambia nimezishika title zote tatu hivi.
Kwa hivyo ni kitu umeona we mwenyewe.
Zimewekwa mpaka mimi nimezishika.
Sasa hapo ni sawa.
Mimi wakili hakuna kitu ananipima. Wacha niongeleshe Gibe akiamuka, tupangane ndo tujue kama pia vile apange Kamau vile kesho tutakutana.
Si poa.
Nakwambia kama one week back hata mimi sikuwa naona clear picture ya hiyo ya Naka, yani nilikuwa hivi hivi tu. Ilibidi niamshe Gibe. Nilimpembeleza kama siku nne, amuka amuka donde, hii kitu inapotea na pengine iko hivi na pengine sisi tunachorea, unajua. Tulienda na Gibe hapo kwa Gibe asubuhi ndo tukapata hiyo program yote, yani vile mambo inaenda. Tukaenda mbao Kanjo, tukajua nani askari fulani ako nayo. Tukaenda Central tukajua vile imeandikishwa, yani hivyo tukaifuatilia yote. Na haya baada hapo tumejua kesho yake sisi tu tulienda huko na makanjo, tukawa walikuwa wakichimba waweke tena fence ya mawe.
Oh, hao nao pia wanataka kuweka fence.
Si tulishika watu.
Mkawashika?
Si tulienda hapo na magari za makanjo.
Oh, hawajaweka fence hata hao.
Walibomoa ile tuliweka. Alafu sasa walikuwa wanaweka mawe. Sisi tukajua juu kwa kanjo bado hawajalipia, twende na makanjo. Tukaenda tukashika huko na makanjo. Sasa hapo ndio wakaripoti sasa kesi.
Okay.
Sasa hapo ndo pale hata sisi tuliona ni hapa kuna ukweli, kuna watu wanafuatilia pia hii. Hata sisi tulikuwa tunaona tunachorewa.
Si ndio simple juu wewe na Eric mulikula pesa Wakibia na Reri, si mulikula ngwara, si tulichota jili tulitoa do.
Haya, pale Naka iko ingine, lakini sasa Naka nimeogopa. Na Kibi akaniambiaga tafuta kuota, lakini hii block 23 hii wachana nayo sana, usitafute hapa sana.
Obvious hapo.
Akaniambia imepoteza wengi.
Juu unaona tena ni mafuta, ni mafuta kabisa hapo.
Aliniambia tafuta kwingine kote, lakini block 23 hii usiipende sana, hii inapoteza watu. Naje alituambia tukiwa mimi na Kamau na Gibe.
Kupoteza kumango ama
Aliniambia watu wengi wameingizwa kwa Probox ya block 23.
Hey! Hey.
Akatuambia mlimani na hapo tusipende sana. Unajua pali iko kwanza si pesa yako haiwezi potea.
Ndio hiyo.
Unaona hata Naka ikakuwa inapotea na hii freehold itoke.
Obvious tumerecover.
Tukiuza pesa yako kwanza itoke. Si tulikuwa sisi wote tunaekelea kubahatisha.
Ndio hiyo.
Hii kwanza pesa ya fee irudi yetu Hivyo tulitumia kidogo pia irudi.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Yote.
Hivyo ndio inafaa.
Wacha faida iteremuke, mtu asifeel hapa nilipoteza.
Ndio hiyo, kupoteza hiyo ndio mbaya kwa ajili sasa itakuwa sasa tunafanya nini?
Ndio mbaya. Ndio wacha faida ipungue Sasa iende tu pole pole.
Itakuwa sasa tunaenda mbele, itakuwa sasa ni tunarudi nyuma.
Aya, nini tuko na Kibia ni anataka kutoa hii ya nini hapa hivi ya block 2 ile ya freehold. Ameshatengeneza mpaka title. Sasa ni kuingiza kwa system. Kuingiza kwa system niingizao Thursday. So naomba hii Thursday na hope atakuwa ameingiza.
Juu sasa unaona hiyo ya freehold ikitoka, wacha tu sasa tukue tumehesabu nini faida yenye tulikuwa tunapata naka imepotea, Hii kidogo yenye tumepata hapa ya freehold wacha ituga.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Unaona?
Hata kuna siku yenye Gibe alifikiria ati ya naka hata mimi niko na deal na kina Kibe tunamrusha. Alikuwa anakataa kuniongelesha ati hii mimi naona kama mnanichorea. Yaani
Noma noma noma. Sasa mimi naye anani avoid kabisa, ni ile tu fina kuja na kuja, ni ile kukuja mdomo, unaona? Sasa ni ile tukutane tu tuongee tu wote. Tujue ni aje. Poa, thanks.
Najua kuko na process gani na procedure gani. Juu last week niliambia Kibe, mimi nimesukuma wa Kibe atutolee kwanza hapa ya freehold ya free. Akasema wewe sukuma.
Kwa hivyo by Thursday itakuwa sawa. By Thursday ndio itawekwa kwa system.
Title hata mimi nimeiona. Nimekuwa nayo, title iko tayari. Sasa ni kuingiza tu kwa system.
Na ile ingine ya nani?
Ishawekwa mpaka signature ya Sabir. Pia hizo zitatoka hiyo siku. Lakini zikitoka tu sasa ndio tutaamua hii ilitoka aje na hii jina hivyo. Lakini zao ya Madonna na nini na Shabiri hizo nini zilikuwa zimetokaga title mbele. Hata Abdalla ilitoka title. Sasa ndio ikarudishwa tena wakachange yani jina. Sasa hiyo kuchange jina ndio na ikatuma tena idelay. Unajua ile ya pale Naka na hata naambiwa huyo mzee walikuja last week mama na mzee na hiyo ID ya huyo mtu. Sasa akaambiwa ID hizi ni leta documents za shamba. Hawana, hakuna kitu. Ndio akibia aamue kufanya hiyo kazi. Si alionaga hii hapo kwa system haina kitu. Lakini sasa unaona juu sasa ni the owner sasa hapo imehang tu. Yaani haikukuwa na title.
Na ninaulizaje ile jina yenye ilitokaga nayo ya mbele ya ule Ilikuwa alikuwa kitoaje, ilikuwa ni nani?
Ya mbele.
Kale baba nani?
Caleb Kiplagat.
Huyo alikufaga huyo.
Yuko sasa sijui kama Wakibi ameniambia mzee alikuja na hiyo ID, lakini sasa sijui kama ndio huyo Caleb mwenyewe.
Kale mwenyewe.
Sasa sijui kama ni huyo. Sasa unajua mimi niliona ile inaweza tuweka ya Naka inaweza tu hold.
Hiyo itatuhold tena sana na mimi kwanza tuko njaa.
Nikaona acha tung'ang'ane na hii yenye ni clean.
Tupate
Tukipeana hivi tutoe madeni yote. Thursday anasema Thursday ataweza weka kwa system.
Sawa, wewe utanichapia basi, utaniambia.
Nitakuchapia.
Poa.
Unaendeleaje baba? Umeona mambo? Tunakimbia sasa hivi.
Nimecheki buda.
Sasa kukimbia. Unajua sasa?
Ndio hiyo, ndio hiyo. Hapo hivi iko sawa.
Unajua sasa ni namba. Sasa kwa namba mimi ndio nikimbie Nairobi. Nitafute mtu zake, nipate mtu wa namba. Basi kwa sasa.
Hapo iko sawa.
Tukimbie.
Hapo iko sawa.
Kama zile za pale Pale nini pale dog section hiyo ndio tunaweza wacha. Hiyo nyingine tukule hizo vitu.